Ya kiserikali zaidi. Kuna alama ambayo umeiacha katika nchi ya Tanzania mpaka hii leo watu wanakumbuka hamasa ya kwenda katika viwanja, hasa timu za taifa zinapocheza. Nikizungumzia zaidi senior team, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Maximo, una miss?
Unajua katika hotuba yangu ile ya Disemba 30, 2005 ya kuzindua bunge, nimezungumzia mambo mengi ya taifa, lakini nilizungumzia michezo, na ahadi yangu kwenye michezo ilikuwa ni kuwekeza kwenye timu za taifa, na sikuridhika na mwenendo wa timu zetu za taifa katika michezo mbalimbali. Na kwa hiyo lakini mimi naamini kwamba msingi mzuri, msingi wa mafanikio ni mafunzo, kwamba tukipata walimu wazuri, timu zetu wachezaji wetu wakafundishwa vizuri, tutafanikiwa. Ndio maana nimegharimia mimi wa makocha wa football, leta kocha wa netball, leta kocha wa boxing, leta kocha nadhani wa riadha, michezo yote. Wala sikubagua. Unaona? Kwa imani kwamba hizi national teams zikipata mwalimu mzuri tutaperform vizuri, perform vizuri. Na lakini kuachia hapo, nilichoona kwamba watu wetu walikuwa zaidi wanathamini vilabu vyao kuliko ni kuthamini timu ya taifa. Ndio wakati timu yetu ilikuwa inacheza, nikawa na mwenyewe na kwenda kiwanjani na mobilize, tukaanza kutengeneza zile t-shirt za Tanzania, tukatengeneza tracksuit za Tanzania ili kuhamasisha. Nadhani ilibadili ile sura kwamba mchezaji sasa asipoitwa timu ya taifa anajisikia vibaya, lakini zamani mchezaji hajali kwenda timu ya taifa, anajali kwenda kubaki kuchezea timu yake ya Simba, timu yake ya Yanga, alikuwa anaona bora zaidi kule. Unaona, tulifika mahali hapo ambapo kulikuwa na msisimko mkubwa sana wa national team. Wa national team ambao kazi yetu kubwa ni namna ya kuendeleza. Lakini nilikuwa nalisema wakati wote na nalirudia, bado naamini hivyo. Timu ya taifa ni mkusanyiko wa wachezaji wazuri wa vilabu vilivyokuwepo. Wachezaji wazuri kwenye vile vilabu wanapatikanaje? Wanapatikana pia kama vilabu vyenyewe vitawekeza kwenye kuendeleza maendeleo ya kiufundi ya mchezo wenyewe. Wakipata walimu wazuri wa kufundisha hizo timu, wachezaji watakuwa vipaji vyao vitakuwa vinaendelezwa. Vilabu viwekeze kwenye kupata walimu wazuri wa kufundisha, lakini vilabu viwekeze kwenye maendeleo ya mchezo. Tatizo la vilabu vyetu vinawekeza sana kwenye migogoro. Oh. Tena tatizo la vilabu hivi, wakati wanaposhinda ndio kuna migogoro. Yaani kwa hiyo wana badala ya kutumia muda huu kuendeleza development of the sport, wanahangaika kwenye kugombana wenyewe. Sasa kwa kiasi gani Zetu wale ambao wana dhamana za uongozi kwanza kwenye hizi national associations na kwenye vilabu wanajali sana kuwekeza kwenye kupata walimu wazuri, inakuwa ni vizuri. Mimi nadhani.